Jina naitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza ukasubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Lakini pia kama utakuwa na swali kuhusiana na afya, unaweza ukaniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule. Leo hii ningependa kuzungumzia kuhusiana na maumivu ya mgongo kwa mama mjamzito. Unakuta kuna maumivu ambayo mama mjamzito anapata kwa mgongoni, sehemu ya chini karibia na kiuno, ambayo kwa kitaalamu tunaita ni lower back pain. Sasa maumivu ya namna hii huwa yanapata akina mama wajawazito karibia 50%. Kwa hiyo kuna tafiti fulani ambayo iliweza kufanyika ikaonyesha kwamba asilimia 35 mpaka asilimia 61 ya wamama wanapokuwa wajawazito huwa wanaweza kupata maumivu haya katika kipindi fulani cha ujauzito, na wakasema kwamba hususan huwa inaanza kujionyesha zaidi kuanzia miezi 5 au kuanzia miezi 7 kwenda juu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kapelekea pale na wamama wajawazito wakapata hali hiyo. Kwa hiyo asilimia kama 47 mpaka 60 ya wamama ambao waliweza kupata maumivu katika kipindi cha ujauzito, maumivu haya yalianza miezi 5 ya ujauzito au miezi 7 ya ujauzito kwenda juu. Na 1 ya 3 ya wamama hao ambao wanapata maumivu huwa wanapata maumivu makali zaidi ambayo huwa yanawahitaji wao kwenda hospitali na kufanyiwa matibabu ambao ni matibabu ambayo tunasema kwamba ni advance zaidi. Kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanaweza yakachangia mama mjamzito akapata maumivu hayo katika kipindi hicho, lakini kuna mambo makuu mawili tu ambayo huwa yanapelekea. Sasa kabla sijazungumzia visababishi au haya mambo mawili, kuna baadhi ya watu au akina mama huwa wanachanganya na maumivu mengine ambayo tunaita kwamba yanatokea katika hii joint ya sehemu ya kiunoni ambayo tunaita kitaalamu sacroiliac joint, au wakati mwingine ya maumivu ambayo yanayotokea katika joint tunaita pelvic girdle pain. Sasa maumivu haya wengine wanachanganya na lower back pain. Lower back pain ni tofauti kwa maana kwamba ni sehemu ya mgongo, alafu mgongo sehemu ya chini ambapo inakaribia na maungio ya kiuno. Lakini unaposema kwamba ni pelvic girdle pain, haya ni maumivu ambayo yanatokea kwenye ile joint ambayo ipo katika maeneo ya kiuno, na tunaita ni kunakuwa na mfupa ambao unaitwa sacral, lakini pia kuna mfupa mwingine ambao unaitwa iliac ambayo huwa inatengeneza pale kunakuwa na maungio ambayo tunaita ni joint, na mwisho wa siku anaweza kupata maumivu. Sasa pia hii pelvic girdle pain, kuna baadhi ya watu pia huwa wanachanganya na maumivu mengine ambayo tunaita ni sciatica ambayo huwa yanawatokea mama wajawazito, lakini tafiti zinaonyesha kwamba 1% tu ya mama wajawazito ndio huwa wanapata ya maumivu ambayo tunaita kwamba ni sciatica. Kwa hiyo maumivu mengine yanakuwa ni aidha kwa kiasi kikubwa yanakuwa ni lower back pain, lakini kwa wakati mwingine yanaweza kusababishwa na hii pelvic girdle pain. Kwa hiyo ni maumivu ambayo yanahusisha kiuno, lakini yanatofautiana katika anatomically kitaalamu kwamba sehemu ambayo inahusika zinatofautiana. Mambo ambayo yanasababisha yako mawili tu, lakini kuna mambo mengine mengi tu ambayo yanaweza kapelekea, lakini mambo makuu mawili ni kwamba jambo la kwanza, kunakuwa na mabadiliko ya mkao kwa mama mjamzito. Tunasema kwamba kuanzia miezi 5 au miezi 7 kwenda juu, tayari ule mfuko wa uzazi umeshakuwa umeongezeka ukubwa wake, inawezekana hata mara 20 zaidi au umekuwa zaidi, lakini pia uzito wake unakuwa umeongezeka. Na kwa kawaida tunasema kwamba huu mfuko wa uzazi unapokuwa katika ile miezi 3 ya mwanzo wenyewe unakuwa au kwa yule mama ambaye sio mjamzito wenyewe unakuwa katika sehemu ya kiuno, kwa maana tunaita kwamba ni pelvic organ. Lakini kuanzia miezi 4 au 5 kwenda juu, maana yake unapoendelea kukua huo unapandisha juu. Matokeo yake ni kwamba unapandisha unakuwa sehemu ya tumbo. Na unapokuwa sehemu ya tumbo mara nyingi unakuwa unasukuma ile misuli ya tumbo, na matokeo yake ni kwamba unakuwa kwenda mbele. Kwa hiyo unakuta mama ule mkao wake haui tunasema kwamba straight, yani haui wima ule wa kunyoka. Kwa hiyo anakuwa anapinda hapa chini kwenye kiuno. Kwa hiyo anapokuwa anapinda kutokana na ule uzito na mfuko wa uzazi umekuwa mkubwa, matokeo yake ni kwamba mama mjamzito anaweza kaishia kupata maumivu. Sasa kuna mambo ambayo yanaweza kapelekea mama akaishia kupata au mkao wake ukabadilika zaidi kutokana na kwamba na ujauzito ulivyo, ana mapacha. Kwa hiyo mwenye mapacha anakuwa ni ana uwezekano mkubwa sana kupata maumivu haya kwa sababu ule mfuko unakuwa na uzito mkubwa zaidi, lakini pia unakuwa umesogezwa mbele zaidi. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mama anakuwa anapinda kwenda mbele, kwa hiyo anasogea kwenda mbele. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mama huyu anaweza kaishia kupata maumivu. Lakini pia kwa mama ambaye ameweza kujifungua mara nyingi sana, kwa maana tunaita ni multipartism. Kwa mama ambaye ameweza kujifungua mara nyingi sana pia anaweza kupata maumivu. Lakini sababu namba mbili ambayo inaweza kapelekea mama huyu akapata shida hii au maumivu ni ongezeko la homoni ambayo tunaita ni relaxin.
Hii homoni huwa inaongezeka zaidi katika, inaweza kuongezeka katika vipindi fulani ambavyo kwa mfano kwa mama ambao hawana ujauzito, kwenye vile vipindi ambapo mayai yanakuwa yanatoka, kwa mfano tunaita ni ovulation, inaweza ikatokea kwamba ikapanda, lakini inashuka kipindi ambacho mama anakuwa ana bleed au tunaita kwamba anapata hedhi. Lakini sasa ukiwa mjamzito huwa hii homoni inaongezeka zaidi katika kile kipindi ambacho ni miezi mitatu ya mwanzo, kwa maana kwamba inafika yani ile peak, kwa maana kwamba kiasi kikubwa chake mwilini kinaongezeka mama anapofikisha wiki 12 za ujauzito. Na pia inaweza hii homoni huwa inakuja inapungua nusu yake au kwa 50% mama mjamzito anapofikisha wiki 17, au tunaweza tukasema kwamba anapofikisha miezi 4 na wiki 1. Kwa hiyo athari ya hii homoni ni kwamba huwa ina mtindo wa kulegeza zile tunaita kwamba kuna ligament na kuna tishu mbalimbali ambazo zinashikana na mifupa ya maeneo ya kiunoni, na matokeo yake ni kwamba wakati mwingine inaweza ikapelekea, kutokana na kule kulegeza, inaweza ikapelekea mama mjamzito akapata maumivu. Kwa hiyo hii inaweza kaelezea kwamba kwa nini mama mjamzito anapata katika miezi mitatu ya mwanzo, lakini pia kwa nini anapata katika kipindi cha huku mbele ambapo hii homoni inakuwa ni muhimu kwa ajili ya kulegeza zile tunasema tishu, kwa mfano ligament au tendon ambazo zinashikana na mifupa kwa ajili ya kuruhusu mtoto kuweza kutoka nje, na ndio maana inatokea katika kipindi hichi cha ujauzito ambacho mama anakuwa tayari amefikisha miezi 7 8 kwa ajili ya kujiandaa na kujifungua. Kwa hiyo ni mambo makuu mawili ambayo yanaweza yakapelekea katika kipindi hicho. Lakini kuna mambo mengine yanaweza kapelekea. Kwa mfano unaweza kuwa unaumwa kiuno, lakini pia una dalili za ugonjwa mwingine. Unaweza kuwa unapata maumivu ambayo ukijishika huku pembeni karibia na mbavu unapata maumivu. Inawezekana una UTI au una ugonjwa mwingine, lakini pia unaweza kuwa una uvimbe unapata maumivu katika maeneo ya kiuno au kwenye tumbo sehemu ya chini na vitu vingine. Kwa hiyo leo nimeweza kuzungumzia kuhusiana na maumivu ya hali hii. Na hali hii kwa kawaida inakuwa kama kawaida kwa sababu 50% na waathiri, lakini hawawezi kwenda hospitali. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kuweza kusikiza video kama hizi ili kuhakikisha kwamba unajua kwamba kitu ambacho kinakusumbua ni nini, kwa sababu watu wengi sana hususan katika nchi zetu wanakuwa ni wagumu sana kwenda hospitali. Kwa hiyo unapojua hali hii, na tunasema kwamba unapopata maumivu ya design hii kwa wewe mama mjamzito, unatakiwa kuhakikisha kwamba unawahi hospitali ili kuweza kupatiwa huduma stahiki na za haraka kwa ajili ya kuweza kuokoa pengine unaweza kuwa na ugonjwa mwingine au shida nyingine yoyote ambayo inaweza kuwa ni hatari katika ujauzito wako na ikakuletea shida nyingi sana. Lakini pia kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya ili kuweza kupunguza maumivu ya kiuno. Mambo ambayo unaweza ukayafanya wewe kama mama mjamzito ili kuweza kupunguza maumivu hayo ya kiuno. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba usibaki tu umekaa au umelala kwa sababu mjamzito. Kuna mambo ambayo unatakiwa ufanye. Unatakiwa kuhakikisha kwamba unafanya mazoezi, unatakiwa kuhakikisha kwamba wewe unakuwa unafanya vikazi kazi vidogo vidogo vya hapa na pale ili kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa vizuri. Lakini pia jambo lingine ni kwamba utajaribu kubadilisha mkao wako, kwa maana kwamba tumesema kwamba ule mfuko wa uzazi huo unakuwa kwenda mbele. Kwa matokeo yake ni kwamba kama wewe unafanya mambo ambayo yanazidi kuongeza ule uzito kwenda mbele, kunakuwa na madhara makubwa sana ambayo yanaweza katokea. Ni kwamba unachotakiwa kuhakikisha ni kwamba hakikisha kwamba kama ni kusimama, unasimama wima, usimame mwenyewe na usisimame kwa kupinda kwenda mbele. Lakini pia hautakiwi kutazama magoti yako, kwa maana kwamba unatakiwa kuhakikisha kwamba umesimama wima. Nafikiri wale walioenda jeshini wanajua, wale wadada wadogo wadogo walioenda jeshini wanajua kwamba unapoambiwa usimame wima unakuwaje. Lakini pia jambo lingine ni kwamba unahakikisha kwamba unalalia upande kama nilivyosema kwenye ile video yangu. Kwa hiyo kama ukuweza kupata ile video kwamba unatakiwa ulalie upande gani, unaweza click suggestion hapa juu na ukaipata video hiyo, inaelezea ulale vipi mama mjamzito ili uepukane na shida mbalimbali ikiwemo maumivu ya mgongo, lakini pia ikiwemo kupunguza uwezekano wa kujifungua mtoto ambaye amefariki. Lakini pia unapokuwa maumivu yamezidi sana, unaweza ukakanda kanda kwa kutumia maji ya baridi sana, kwamba kama barafu, lakini pia unaweza ukakanda kwa kutumia maji ya moto ambayo ni ya vuguvugu, na mwisho siku maumivu yakapungua. Lakini pia usipende sana kuinama, usipende kuinama. Kwa mfano kama kuna kitu unataka kuinua au nini, ni bora ukahitaji msaada kutoka kwa mtu mwingine, mume wako au mtu wa karibu yako, kuliko kuinama wewe kama wewe. Matokeo yake huwa yanakuwa ni mabaya na sio vizuri sana, hususan kama unapata maumivu hayo, maanake maumivu yanazidi. Na maumivu hayo yanaweza kaanza kuzidi katika kipindi cha jioni, lakini pia kuna wengine wanapata maumivu wakati wowote ule. Lakini kama umeshindwa kufanya hizi, umefanya hizi njia na matokeo yake ni kwamba hujafaidika au yani maumivu hayajapungua, unatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kupatiwa huduma. Unapopata maumivu kama huyaelewi kwamba ni maumivu gani, ni bora ukaenda hospitali kwa ajili ya kupatiwa huduma kuliko kubaki nayo nyumbani, kwa sababu inaweza kuwa kuna dalili nyingine kama nilivyosema. Sio kwamba kila mtu ambaye anakuwa na maumivu Sehemu ya mgongo kwa chini, kwa maana kwamba lower back pain, anakuwa na maumivu tu. Inawezekana kuna kitu kingine ambacho kipo ambacho unahitaji huduma zaidi ambazo ni za muhimu ili kuweza kuokoa afya yako, lakini pia kuokoa afya ya mtoto. Kwa hiyo kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, kama kuna sehemu nimekuchanganya unaweza kuniuliza hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe,